Ni afueni kwa Wakenya kwa sasa baada ya kamati ya fedha bungeni kupinga mapendekezo ya serikali yaliyoongeza bei ya bidhaa muhimu nchini. Hii ni kufuatia vikao vya umma vilivyoandaliwa kufuatia bajeti iliyosomwa na waziri wa hazina kuu ya kitaifa Ukur Yattani mwezi uliopita. Kamati hiyo katika ripoti yake kwa bunge imekataa kuongezwa kwa bei ya unga wa mahindi, ngano na muhogo. Kwenye ripoti hiyo, kamati hiyo pia imesimamisha nyongeza ya bei ya pikipiki. Pia ni afueni kwa wafanyabiashara na watumizi wa chakleti na aiskrimu iliyoondolewa ushuru uliopendekezwa. Kampuni za habari pia zimepata afueni baada ya ushuru utakaotozwa matangazo ya kibiashara kupunguzwa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 5. Hata hivyo, watumizi wa gesi wataendelea kugharamika zaidi baada ya kamati hiyo kuidhinisha ushuru zaidi wa asilimia 8. Watumizi wa vipodozi, pombe na sigara watasalia kugharamika zaidi. Hata hivyo, mapendekezo yote haya yatahitajika kuidhinishwa na wabunge.